Siku ya Alhamis tunakutana tena tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2016. Msimu huu wa Fiesta pamoja na fursa, wote tunaongeza thamani kwenye maisha ya kwetu. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Serikali imetangaza msamaha wa matibabu kwa watoto wote ambao ni wahanga wa ulawiti na ubakaji wanaokwenda katika hospitali za umma kwa ajili ya uchunguzi na matibabu. Dr. Bahem ametuandalia taarifa ifuatayo.
Binti huyu mwenye umri wa miaka 14 ni mmoja tu ya wahanga wa vitendo vya ubakaji, na hata baada ya kubakwa, mtuhumiwa anayedaiwa kumfanyia ukatili huo bado yuko mtaani akiendelea na maisha yake kama kawaida. Wapo wengi sana wenye visa vinavyofanana na kisa cha mtoto huyu, na tayari serikali imeliona hilo na kuamua kuchukua hatua. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, akizungumza katika mahojiano maalum na Clouds, anasema serikali haiko tayari kuwaona watuhumiwa hao wakiendelea kudunda mitaani, na hapa anawatangazia kiama hata kama hawajatiwa hatiani.
Kuondoa ule uwezekano wa kupata dhamana kwa mtuhumiwa yoyote wa vitendo vya ubakaji na ulawiti dhidi ya watoto. Kwa hiyo kama atakaa ndani miezi 6, mwaka mmoja, miezi 2 mpaka kesi itakapomalizika, hilo ndio lengo letu kama wizara.
Mbali ya tamko hilo, Waziri Ummy akatangaza pia msamaha wa serikali kwa matibabu ya watoto wote ambao ni wahanga wa ulawiti na ubakaji.
Tunatoa msamaha wa kulipia matibabu ikiwemo gharama za vipimo kwa watoto wote Tanzania ambao watakutwa na tatizo hili la kulawitiwa au kubakwa na kupelekwa katika vituo vyetu vya afya.
Kwa mujibu wa takwimu za jeshi la polisi, kwa mwaka 2014 matukio ya ubakaji yaliyoripotiwa yalikuwa 422, sawa na matukio 30 kwa mwezi au tukio moja kwa siku. Mwaka 2015 yalipanda mpaka 2330, sawa na matukio 196 kwa mwezi na matukio 6 kwa siku.